Kwetu baadhi ya sababu zipo. Ukosefu wa ajira upo kwa kiwango kikubwa tu, vijana wengi wanamaliza vyuo hawapati ajira, lakini hakuna vurugu katika nchi yetu, na hakuna vurugu, hakuna vita, kwa sababu ya misingi imara ya siasa ya nchi yetu. Toka baada ya uhuru tulijengwa tuonekane sisi ni watu sawa, tulijengwa kuepukana na ubaguzi wa kidini, kikabila na kadhalika. Tulijengwa kuhakikisha ya kwamba keki ya taifa inagawanywa sawasawa miongoni mwa maeneo yote ya Tanzania na sio kupeleka sehemu moja ya nchi kwa uwazi kiasi kwamba kila mtu anaona kwamba keki ya taifa inapendelea eneo fulani la nchi. Kwa misingi ile ndio ambayo imefanya Tanzania iwe tofauti na mataifa mengine katika Afrika na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo hata ile hali ya ujenzi wa nchi yetu, wanaita zile sera za ujenzi wa nchi, nation building policies, zilikuwa ni sera ambazo zinazingatia usawa, zinazingatia utu, zinazingatia kuhakikisha kwamba hakuna pengo kubwa kati ya wenye nacho na wasio nacho, na hiyo ndio imetuwezesha kwa muda mrefu sana kuweza kubaki kuwa ni taifa la amani, taifa la umoja. Hata baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia, pamoja na mfumo wa vyama vingi, lakini bado tuliendeleza siasa za kuheshimiana, siasa za kukosoana bila kupigana, siasa za kutoonana maadui, kwamba huyu akiwa ni mpinzani, wewe ni chama tawala, sio adui bali ni mshindani wako tu wa kisiasa. Kwa muda mrefu sana tumekwenda hivyo, na hiyo ilituhakikishia msingi mkubwa sana wa amani ya nchi yetu kuweza kuendelea kuwepo. Lakini niwaambie hasa viongozi wa dini, nilikuwa namtania hapa mchungaji mkuu wa jimbo, askofu wa jimbo, jimbo hili la Temeke, nilikuwa namwambia kwamba sasa hivi baadhi ya mambo haya tunashambuliwa nayo. Sasa hivi ni tofauti kidogo na miaka michache iliyopita, kwamba wewe ukiwa ni chama cha upinzani na huyu mwenzio ni chama tawala, tunaanza kuonana ni maadui badala ya kuonana ni washindani wa kisiasa. Hii ni hatari, na hili ni jambo ambalo tunahitaji viongozi wetu wa kiroho waanze kulikemea, kwamba twende kwenye masiasa yetu haya, tushindane kwa sera, tushindane kwa hoja, tukimaliza sisi ni Watanzania, tunapeana mikono, tunakwenda kuijenga nchi yetu. Lakini tukianza hii hali ya ukimuona mwenzio yuko chama tofauti ni adui, tunaweka mbegu mbaya sana na tutavunja kabisa misingi ile ambayo iliwekwa katika siasa za nchi yetu ya usawa, ya umoja na kadhalika, ambayo inaweza kutuletea hatari kubwa, hatari kubwa sana. Na bahati mbaya kumekuwa na hata kauli za kugawa watu, kwa sababu wanasema Waswahili maneno huumba. Kwa tunapoona viongozi wanatoa kauli ambazo matokeo yake zinakwenda kuwagawa watu, ni muhimu sana viongozi wa dini kuweza kuingilia kati na kuweza kusema hapana. Ni muhimu kutoa kauli ambazo zinatuunganisha badala ya kutugawanya, kwa sababu tukitoa kauli ambazo zinatugawa tunapanda mbegu mbaya sana ambayo inaweza kuleta madhara makubwa katika amani ya nchi yetu. Na tuna mifano ya baadhi ya viongozi wa dini kwenye nchi mbalimbali ambao wameingilia kati, wamesimamia haki. Mnafahamu hapa hivi karibuni, miezi michache iliyopita, kulikuwa kuna uchaguzi kule Kongo. Kanisa lilisimama imara kuhakikisha ya kwamba linasema ukweli Nani ambaye ameshinda uraisi, kura zipo vipi? Kwa sababu kanisa lilipeleka waangalizi wa uchaguzi nchi nzima. Wakati Rais Kabila anagoma kuondoka madarakani, kanisa likakaa, maaskofu wakaandamana, maaskofu kusema hapana, heshimu katiba, muda wako umefika, ondoka, uchaguzi uitwe, aingie mwingine. Leo hii Kongo wana rais mpya kwa sababu ya kazi kubwa ambayo viongozi wa dini kule Kongo walifanya, na ninaamini kabisa kwamba viongozi wa dini wa Tanzania watajifunza kule kupinga matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu, kupinga haya mambo ya watu kupotea potea haya. Leo tunaweza tukaona kwamba labda wanaopotea ni waandishi wa habari peke yao, kama ilivyotokea kwa yule mwandishi wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda, au labda ni wanasiasa peke yao kama jinsi ambavyo imetokea kwa baadhi ya wanasiasa hapa nchini, au kwa watu walio karibu na wanasiasa. Itafikia wakati kama mambo haya hayakemewi, mtaanza kuona hata viongozi wa dini wanapotea, hawaonekani. Na viongozi wa dini mkishiriki mkaonya, tutazuia jambo hili lisitokee tena. Kwa ninawasihi sana viongozi wa dini kwamba mchukue nafasi yenu. Kila Jumapili kwa Wakristo, kila Ijumaa kwa Waislamu, kama kuna matukio ambayo tunayaona yanakwenda kuvunja utangamano wa nchi yetu, umoja wetu, amani yetu, tunategemea tusikie sauti. Na hata tukionewa, tumeenda kwenye uchaguzi tukapigwa ngwala kidogo, mseme jamani, mbona mnawaonea, uchaguzi uwe huru na haki. Na naamini kwamba kanisa mwakani litakuwa mstari wa mbele kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki, ili tuweze kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani na kuondoa hasama na kadhalika. Lakini pili, kuna mambo ambayo yanaathiri hata maendeleo ya dini zetu, maendeleo ya makanisa, ya misikiti na kadhalika. Kwa mfano, hali ya uchumi ikiwa mbaya, ni vigumu sana sadaka kuongezeka. Hali ya uchumi ikiwa bora, kapu la sadaka linanona. Kwa hiyo viongozi wa dini, mkiona vyuma vimekaza, msisite kusema ili vilainike, kwa sababu vyuma vikilainika, waumini wanakuwa na fedha mfukoni, wakija kwenye shughuli kama hizi na kadhalika, michango inakuwa nini? Ni mikubwa. Na nyinyi ni mashahidi, miaka michache iliyopita kwenye shughuli kama hizi mngeona namna ambavyo watu wangejitolea, kwa sababu uwezo wao wa kifedha ulikuwa unawaruhusu, lakini hali ikiwa mbaya inakuwa ngumu. Kwa hiyo viongozi, msikae kimya, kwa sababu sisi tunaamini kwamba vyuma vimekaza sio kwa sababu ya Mungu kaamua, hapana. Vyuma vimekaza kwa sababu ya maamuzi ambayo ya kibinadamu yaliyopelekea hali hiyo. Kwa hiyo yakisemwa semwa na hasa vizuri zaidi yakisemwa na viongozi wetu wa kiroho, watawala wenye funguo ya hazina na wenye maamuzi wataweza kuyalegeza kuhakikisha kwamba uchumi unaweza kukua vizuri, watu wakapata fedha, wakachangia, nyumba za ibada zikajengwa bila shida mama, na tukaweza kuendelea.